Pamoja na sherehe tumeiweka, mazingira yetu haiendi sawa. Haya masoko yote lazima maroli yaende. Hapo tuna option mbili, au tuache vumbi au tuwe tayari to pay the price of development. To pay the price, tutengeneze barabara za kiwango cha juu. Kama hivi ndivyo sio, tuvumilie iharibike, tutengeneze tena iharibike mpaka maisha yaende, kwa sababu no way out. Hakuna namna ile soko utaleta mzigo kwa kivikuu. Hii biashara utafanyaje? Na hiyo kodi tunayoitafuta hatutaipata. Mimi nawaambia kabisa kabisa, mimi naombe TARURA, hebu mkafikiri, mkafikiri tafadhali, serious mtaili, mkafikiri hili halijakaa vizuri, hatuendelei, tunazidi kurudi nyuma. Leo unaniambia hivi kuna barabara ile Kariakoo, kuna barabara pale ya tani 10 zote ni tani, zote zile ni magari yanayokwenda pale kushusha mzigo pale ni tani 40, tani 20. Mtafanya biashara kwa tani 10 zenu? Tubadilike, tuangalie uhalisia ukoje. Huo ndio kweli, kwa sababu yale maeneo magodown yalikuwepo kabla ya barabara ya lami. Okay, sasa hivi tunakwenda barabara za TARURA Nyua Mashedi kilomita 56 Temeke naziweka na napeleka huko chochoroni huko kutoa ngoma huko zinaenda huko. Haya, huko Tongoma tayari kulikuwa na magodown na maviwanda yapo. Tunajidanganya wenyewe, tunajirudisha nyuma wenyewe. Hebu tukae kama watu ambao vichwa vyetu vinafikiri vizuri, tufikiri vizuri. Kuna sehemu kweli hao watu wanakosea, kuna sehemu si kweli, na ndio kwa maana tunatoa room. Na mimi nawaambia haya mapato ya parking unawezekana yafike serikalini. Kwa sababu si anakuvuta na kubabaisha babaisha pale milioni 10, unasema ah bwana, milioni 1 mkungubwa, hebu tumalizane naye 100,000, 200,000. Hatuwezi kupata popote. Tukiformalize hii mifumo, malori yatakayeingia mnaweza mkaitengeneza fee nyingine hao kwa kutumia barabara, kwa sababu iko chini, gharama yake iko juu, tutaifanyia waingie na service kwa kuingiza lori, mwatengenezee fee ya kwa ajili ya ukarabati wa barabara, kuliko mnakuja msema wrong parking imeexceed. Hatusaidiani, tunajirudisha nyuma.